Dakika ni ya 26 baada ya kutimba pale saa 4 kamili za usiku wa leo, na kama ndio umefungua yako radio kwa mara nyingine tena, niseme tu kwamba karibu kwenye Upepo wa Mahaba. Mimi naitwa Sam na hivi sasa niko na Dr. Nelson, anatoka kliniki ya afya ya mapenzi hapa jijini Mwanza, ili basi uweze kufahamu masuala mbalimbali ambayo tuko nayo kwa usiku wa leo, na kama vile vile utakuwa na swali lako linalohusu mahusiano peke yake, basi utaelekeza kwa namba 0628 14 01 35, 0628 14 01 35, na namba nyingine ni 0754 03 99 94, 0754 03 99 94. Na Dr. Nelson tayari kwa studio hapa. Dr., habari za leo?
Habari sio nzuri sana, sisikii vizuri leo, kwa malaria. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu, lakini nimeona nije hapa studio kwa sababu naipenda Metro, naipenda Metro.
Yes, pole sana.
Asante sana.
Na naimani pia weekend imekwenda hado hado kidogo, sio sana.
Sio sana, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, sio mabaya. Yeah, nashukuru Radio Metro kwa nafasi hii ambayo imenipa ya kuelimisha jamii. Kuna magumu mengi sana kwenye masuala ya mahusiano ya kimapenzi na Radio Metro imejitolea kuweza kuwasaidia jamii kuelewa mahusiano na jinsi gani.
Ndio.
Na mshukuru Mwenyezi Mungu vile vile kwa sababu mada ambayo nimeandaa kwa ajili ya siku ya leo ni mada ambayo inakwenda sambamba na mada ambayo nikushaendesha huko nyuma iliyokuwa inasema kwamba wanawake washenzi. Mada ya leo nakumbuka
Ya, nakumbuka vizuri ukasema wanaume pia.
wanawake washenzi, nikasema wanaume na wenyewe wana zamu yao.
Okay.
Leo ni zamu yao. Na kwa bahati nzuri, si kama naweza kuendelea au ilikuwa ni utambulisho tu.
Karibu.
Kwa bahati nzuri, kabla sijafika hapa, nilikuwa naangalia TV moja, mwanamke mmoja anahojiwa, yeye alimwagiwa tindikali na mwanaume. Alafu yule mwanaume akamwambia, tena bahati yako nimekumwagia tindikali namba 2, ingekuwa namba 1 ungekufa kabisa. Sasa msikilizaji wa Metro FM, naomba unisikize kwa makini sana. Kuna vilio vingi sana juu ya mahusiano ya kimapenzi, vilio vingi sana. Na mada hii niliyoandaa ya wanaume washenzi inawahusu sana wanaume na jinsi gani wanaume wanawatesa wanawake. Sawa, najua kuna wanawake kama nilivyozungumzia mada iliyotangulia wiki mbili zilizopita iliposema wanawake washenzi, lakini leo nimekuja na mada ya wanaume washenzi. Sio kwamba mimi sijawahi kufanya ushenzi vile vile, mimi nimeshafanya ushenzi. Nakumbuka ule wimbo unaosema kwamba washenzi bora wamalize na kutulia, wakishamaliza waishi kutangazia kwamba yule binti mimi nimemtumia. Unakumbuka wimbo huu jamaa anatumia neno washenzi. Yaani washenzi ni watu ambao hawajali hisia za mtu mwingine, wanaangalia mambo yao wao wenyewe. Sasa hili ni jambo la kutisha sana katika maisha ambayo watu wawili ambao walikuwa wanatangaziana kwamba wanapendana badala wanaumizana. Sasa kwa kesi ambayo nimeiona kwenye TV jioni ya leo, sipendi kutaja kituo gani, ni kwamba huyu mama alimwagiwa tindikali na mwanaume, mwanaume akajaribisha kumuua akashindwa. Alafu kesi ikafika mahakamani, mahakama ikamfavor mwanaume toka 2017 mpaka sasa hivi mama hajalipwa haki zake na kila kitu. Anahojiwa na TV, uso wake unaona kabisa umeliwa na tindikali kweli. Lakini kwamba kuna magumu mengi ambayo yanatokea kwenye mahusiano ya kimapenzi. Lakini all in all, swala la kufanyiana ushenzi ni swala ambalo linapaswa liepuke kwa sababu nyingi ambazo nitazungumzia katika mada hii ya leo. Ukweli ni kwamba kama mwanadamu, kila mwanadamu anakosea. Hakuna mwanadamu ambaye hakosei. Kila mmoja ana uwezo wa kukosea katika maeneo mbalimbali. Anayekuambia kwamba yeye hakosei ni mwongo. Na Biblia inazungumza kwenye waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya kwanza mstari ule wa 8, kuna maneno yanasema hivi: tukisema kwamba hatuna dhambi tunajidanganya sisi wenyewe na wala kweli haimo mwetu, bali tukiziungama dhambi zetu Mungu ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu zote. Sasa hiyo inakupa picha jinsi gani mwanadamu lazima ajiangalie ana madhaifu yake, na pale ambapo mwenzio anakuonyesha madhaifu yako, inabidi kuangalia ukweli wa maneno ambayo anayasema. Sisemi kwamba wanaume ndio wanaokosea na wanawake wanakosea, lakini all in all lazima tuangalie jinsi gani tunathamini huu wanadamu ambao Mungu ametupa badala ya kutesana na kuumizana. Ni kweli kuna wengine kweli wanastahili kuumizwa kutokana na ujinga wao, na ningependa nikuahidi msikilizaji wa Metro FM, naandaa series ya mada nyingine za kijinga.
Yani wanawake wajinga, hiyo ndio mada inayokuja wiki ijayo. Alafu mada inayofuatia nyingine wanaume wajinga, alafu mada inayofuatia kwa nyingine wazazi wajinga. Kwa hiyo jiandae kwa hizo mada. Kwa hiyo tunaanza na serious kidogo. Tunaanza na wanawake wajinga, hiyo ni wiki ijayo. Wiki inayofuatia wanaume wajinga, alafu wiki ile inayofuatia nyingine wazazi wajinga. Kwa hiyo napenda naangalia mahusiano katika pande zote na jinsi gani ya kuweza kusaidia watu waweze kuishi maisha ambayo yana furaha, maisha ambayo ya kujivunia. Sasa kuna kesi mbalimbali ambazo nimekutana nazo toka nimeanza ofisi yangu 2006. Mwanaume unapokuwa umempenda mwanamke, sawa, unawezekana umempenda kwa ajili ya tamaa, kwa ajili ya burudani ya tendo la ndoa, sawa. Lakini all in all ni kwamba jiangalie wewe mwenyewe kwanza kwamba hapa nimeamua kumtumia huyu mwanamke, sawa. Kama jamaa alivyoimba washenzi, bora wamalize na kutulia, wakishamaliza waishi kutangazia eti yule binti sisi tumemtumia. Kama umeamua kumtumia binti, sawa, mtumie. Sasa anapokuwa yeye sasa amekupenda zaidi zaidi, wewe lengo lako ni umeamua kumtumia, lakini umemdanganya kwamba anakupenda, sawa. Sasa yeye kwa sababu umemdanganya kwamba unampenda, lakini lengo lako wewe ilikuwa ni kumtumia. Yule binti anapokuwa anakung'ang'ania au akakupenda, usione kwamba hiyo ni nafasi ya wewe kumtesa. Sasa hapo unakuwa hujamwambia, alikuwa anakutumia tu. Kwa nini nazungumza hivi? Nimekutana na kesi za akina dada ambao wanaume wamewaambia kwamba nitakuoa utakapokuwa umenizalia. Kweli binti amempenda huyu kaka, sawa. Kweli huyu binti anakubali, anapaka anapata ujauzito, alafu mwanaume anaanza kukata mawasiliano, anaishia mitini. Sasa huo ni ushenzi bwana. Huyu ni mwanadamu, unamharibia future yake yote. Atakutana na mwanaume, mwanaume akigundua kwamba tu huyu ana mtoto tayari anamuona kwamba ni mtumba. Sawa. Sasa katika mazingira kama hayo lazima uone kwamba huyu mwanadamu kilio chake alichonacho ndani ya moyo wake kitakusumbua wewe katika maisha yako na utashindwa kufanikiwa katika mahusiano ambayo unayaendea. Ndio la kwanza ni kwamba usitoe ahadi ambazo huna mpango wa kuzitimiza. Huo ni ushenzi wa hali ya juu. Kwa sababu unapotoa ahadi unamweka mwenzio mahali pagumu, kwa sababu mwenzio anatarajia wewe utimize ahadi zako. Sasa umemkopesha mtu hela, sawa, anakwambia nitakupa Jumatano, alafu Jumatano amekaa kimya, anasubiri wewe muulize. Alhamisi inafika, amekaa kimya, anasubiri wewe muulize. Ijumaa ndo namkumbusha, anakwambia oh, nimesahau. Sasa unaweza kuona jinsi gani mwenzio umemwambia Jumatano nitakupa hiyo hela, amepanga bajeti zake, nitafanya hivi na hivi, alafu hujali. Na wenyewe huo ni ushenzi. Kwa hiyo ninachozungumza ni kwamba sisi wanaume kama wanaume ni kweli tunapenda sana tendo la ndoa, tunalipenda, hata mimi nalipenda vile vile. Lakini pale ambapo kweli umeamua kwamba namtaka huyu mwanamke kwa ajili ya burudani, ukiingia kwa gia kwamba nitakuoa, unafanya ushenzi wa hali ya juu na ni ukatili. Kwa sababu huyu mtu anakupa moyo wake wote, anakupa maisha yako yote. Amekuja dada mmoja ofisini kwangu, imenisikitisha sana. Huyu dada alikuwa anasomea masomo fulani na alikuwa kwenye level ya diploma. Mwanaume mmoja kamwahidi kwamba nizalie nitakuoa. Kweli binti kapata ujauzito. Kwa bahati nzuri ilikuwa ni mwishoni wa kozi yake, akafanya mtihani katika mazingira magumu. Sasa wanamwambia mwanaume nipatie hela za kutunza mimba na ujauzito, mwanaume anamkana. Sasa ikapasa ile ada ya kulipia chuo ya mwishoni aitumie katika kutunza ujauzito, akapangisha chumba atoke na nini na nini bwenini, apangisha chumba ili aisha ajitegemee amalize masomo. Sasa amemaliza, cheti hakupata kwa sababu hakumalizia ada. Kwa hiyo hawezi kutafuta hata kazi, na huyu baba hata kumtunza huyu mtoto ambaye ni damu yake hamtunzi. Unaweza kuona jinsi gani tunaweka wanawake mahali pagumu sana. Sasa nimezungumza hilo eneo ambalo ni watu ambao hawajaingia ndani ya ndoa. Niingie kwenye ushenzi mwingine ambao unafanyika ndani ya ndoa au mahusiano ya hawa watu hawajafunga ndoa, lakini wanaishi pamoja kama mume na mke, na majirani wote wanajua kwamba huyu ni mume na mke. Tabia ya kukandamiza wanawake ni ushenzi na wenyewe. Nadhani huyu ni mwanamke anahitaji kuwa unapoamua kuishi na mwanamke lazima umuone huyu mwanamke kwamba nyinyi mko sawa, sio kwamba huyu mwingine ni daraja la tatu, wewe ndio daraja la kwanza.
Sawa sawa, Biblia inasema kwamba mwanaume ndio kichwa, ni kweli, sawa, lakini all in all, katika ile hali ya kawaida lazima tuangalie huyu ni mtu ambaye ana hisia, ana mapungufu yake, jinsi gani tunaweza tukasikiliza mahitaji yake na kuyafanyia kazi. Hiyo ni moja kati ya kuonyesha jinsi gani sisi wanaume ni watu wenye busara kama kichwa chenye akili, otherwise tunaonekana kama vile sisi tumekuwa machizi. Kwa hiyo mwanaume ambaye anarudi nyumbani kazini, ametoka saa 11 lakini anarudi nyumbani yani saa 3 kwenda mbele, huo ni ushenzi. Kwa sababu gani? Ulimuoa huyu mwanamke wa nini? Hana muda wa kukaa na wewe, wa kuongea na wewe. Huyu ulimuoa mwanamke wa nini kama sio ushenzi? Kwa sababu huyu mwanamke anahitaji company. Sawa? Anahitaji company ya mtu wa kuongea naye. Nimelizungumza kwenye video moja ambayo nimeiweka leo ya akili ya mwanamke na usaliti. Na ningependa nilizungumzia ile kidogo kuweza kuelewesha wanaume baada ya kuzungumzia hili swala la watu ambao wako ndani ya ndoa. Kwenye video hiyo ambayo inasema akili ya mwanamke na usaliti, nazungumzia kitu kimoja, ni kwamba kutokana na tafiti za kisayansi imeonekana kwamba mwanaume anahitajika aonyeshe mapenzi mara mbili zaidi kwa mwanamke kuliko mwanamke kuonyesha kwa mwanaume. Yaani mwanaume anatakiwa afanye kazi mara mbili zaidi ya mwanamke katika kumuonyesha mwanamke mapenzi. Kwa nini? Ili mtu ajisikie hali ya kuridhika, sawa? Ili mtu ajisikie hali ya kuridhika, kuna kichocheo ndani ya nafsi yake ambacho kinasababisha ajisikie hali nimetosheka na huyu mtu. Sasa kuna kichocheo kinachohusika na hiyo hali ya kuridhika kinachoitwa serotonin, kiko ndani ya damu zetu, sawa? Sasa kwa mpango wa Mungu ambaye anasema kwamba mwanaume ndiye kichwa, sawa, kutoka na mafundisho ya kwenye Biblia kwamba mwanaume ndiye kichwa. Mwanaume amepewa kiwango cha serotonin mara mbili zaidi ya mwanamke. Yaani kwa maneno mengine ni kwamba ni rahisi kwa mwanaume kuridhika kuliko mwanamke. Na hii I think hapo hapo inakuja kwenye eneo la tendo la ndoa vile vile. Mwanaume ni mwepesi sana kuwahi kumaliza kuliko mwanaume. Mwanaume ni mwepesi sana kupata hisia kuliko mwanamke. Hiyo wanaume mnalijua kwa urahisi kwamba sisi wanaume kupata chaji ukaikuta kiumbe chako kimesimama ni haraka sana ukilinganisha na mwanamke. Sasa kichocheo hiki cha serotonin, ili mwanamke ajisikie ameridhika na mwanaume aliye naye, lazima mwanaume amuonyeshe mapenzi mazito, atafute muda wa kukaa na kucheka naye. Katika tafiti hizo hizo za kimahusiano ya kimapenzi, kuna kitu ambacho kinaitwa interpersonal synchronization. Nitakuelezea kwa Kiswahili, nazungumza kwa wale ambao wanafahamu Kiingereza, unaweza kuifuatilia kwenye Google. Wasije kafikia doctor neno na anapatia porojo za kwenye vitabu, naona unaweza kutafuta kwenye Google. Interpersonal synchronization. Sasa interpersonal synchronization ni kwamba hao watu wawili ambao wanaishi pamoja wakiwa na muda wa kukaa pamoja usiopungua nusu saa, wakawa wanaongea macho kwa macho, sio kwenye simu, macho kwa macho, wanasababisha mshikamano wa kihisia kati yao mkubwa sana, ambao unasababisha huyu mtu ampendelee huyu mwanaume kuliko mwanaume mwingine yote yule. Sawa. Sasa katika tafiti ambayo imefanyika, wanawake ambao walikiri kwamba waume zao walikuwa wanatafuta muda wa kukaa nao kwa muda usiopungua nusu saa ya kuongea nao, kucheka nao, kutekenyana na nini na nini, ukiondoa tendo la ndoa, sawa, wamejikuta hawa wanawake wanachukia usaliti. Lakini wanawake ambao waume zao wamekuwa hawana muda huo kila siku wa kuongea nao, usaliti umeonekana kama ni kitu kitamu. Tembelea channel yangu kwenye YouTube ambayo inabebwa kwa jina la Paul Mwaipopo. Nimeweka video moja ambayo nimeshoot inayosema kwamba utamu wa mchepuko. Kwa nini mchepuko una utamu? Kuna mambo yake ambayo yanapelekea hali hiyo kutokea. Kwa hiyo wanaume washenzi ni kwamba wanaona kukaa na mwanamke muda mrefu kuongea kama vile wanafanya makosa, kama wala sio wanaume kamili. Kwa hiyo utakuta mwanaume anakaa baa mpaka saa 4, saa 5 ndio anarudi nyumbani. Yeye anaona it's okay, ili mradi anajua mwanamke ana hela ya kula, watoto wana hela ya kula, nyumba kila kitu kipo na gari lipo. Basi ili mradi mwanamke anayo hela ya kula na vyakula vipo nyumbani, anaona hiyo inatosha sana. Huo ni ushenzi. Unamfundisha nini mtoto wako ambaye anakuwa anakuona wewe unarudi nyumbani saa 4 za usiku? Unamfundisha nini? Kwa hiyo ni mambo ambayo wanaume tunayafanya, lakini ni mambo ambayo tunapaswa tuanze kuyapiga vita. Niingie kwenye eneo ambalo of course ni maarufu sana kwa wanaume, usaliti. Napenda kusema kwamba sisi wanaume Ni kweli tumeumbwa na hamu kubwa sana ya tendo la ndoa. Kwa nini? Tumeumbwa na hamu kubwa ya tendo la ndoa kwa sababu Mungu vile vile ametupa kichocheo kingi kinasababisha kuwa na hamu ya tendo la ndoa. Katika miili yetu sisi na wanawake vile vile kuna kichocheo kingine ambacho kinahusika na hamu ya tendo la ndoa kinachoitwa testosterone. Kichocheo hiki sisi wanaume tumepewa kiko kwa wingi mara 16 kuliko kile cha mwanamke. Sawa? Kwa hiyo ile hamu ya tendo la ndoa tunayo ya kutosha. Sasa ushenzi ambao wanaume wengi wanafanya ni kwamba hatuhangaikii mwanamke kufika kileleni, tunaangalia starehe zetu sisi wenyewe. Sasa hiyo ni hali mbaya sana, kwa sababu mwanamke ndio anayeumia zaidi asipofika kileleni kuliko mwanaume. Wanawake ambao mara nyingi hawafiki kileleni wanapata msongo wa mawazo mkubwa sana, wanajikuta wana maumivu ya kiuno, na wanajikuta vile vile wanajikuta kwamba vile vile wanajikuta kwa sehemu kubwa wamechokachoka. Yaani wanafanya mapenzi lakini hawasikii raha yoyote. Na tafiti zinaonyesha kwamba asilimia kati ya 50 hadi 67 ya wanawake wanadanganya wanaume kwamba wamefika kileleni, kumbe hawajafika. Sasa kwa nini sisi wanaume tumeshindwa kujitoa kwa ajili ya furaha za wake zetu? Sasa tunajikuta kwamba hili nimelizungumzia kwenye video yangu ambayo nimeweka kwenye YouTube, inasema kwamba utamu wa mchepuko. Unajikuta kwamba tunarahisisha na kuhalalisha uchepukaji. Sababu unaosema mke wangu amekuwa baridi, sijui mke wangu ananiboa. Ndio, kama hata amekuwa baridi, amekuwa anakuboa, lakini ni mwanamke ambaye umemchagua. Ni jinsi gani wewe utatumia akili yako, maarifa yako kutafuta jinsi gani ya kukamua utamu wa kutosha kwa mwanamke uliye naye. Baada ya kuamua kupiga vita uzinzi, nikaandika kwenye gari yangu usizini. Imekuwa vita kidogo, usitamani wanawake wengine, usifanye mapenzi na wanawake ambao sio una malengo nao. Imekuwa ni vita. Sio kwamba sitamani, natamani sana tu, sawa. Natamani huyu ana miguu mizuri kuliko mke wangu, huyu ana macho mazuri kuliko mke wangu, ana nywele nzuri. Natamani hali ya kawaida. Lakini toka nimeanza kupiga vita usaliti, imefikia hatua naona usaliti kama usumbufu. Sio kwamba nafasi ya mimi kusaliti haipo, ipo tena kubwa sana. Sawa? Ipo tena kubwa sana. Lakini kutokana na ile ndani ya nafsi yangu tayari nimeweka kwamba hiki kitu sio kizuri, lazima nikipige vita. Sio kwamba mke wangu ni mkamilifu, no, ana mapungufu yake, lakini all in all nimeamua kupiga vita hiki kitu. Sasa unapopiga vita kitu ni mchakato, sio vita unapiga siku moja tu unashinda. No, vita ni vita ya kila siku. Kwa hiyo una jinsi gani kwenye akili zako unaanza kujipiga vita wewe mwenyewe, kujikatisha tamaa wewe mwenyewe, kujitisha wewe mwenyewe, inakusaidia, inafikia mahali kweli unachukia. Na napenda kuambia ndugu msikilizaji, haikuwa rahisi. Naomba labda ngoja nikupe story, labda kuna kwa wale ambao wasikilizaji wetu hapa pesa kusaidia. Nilishafiwa na mke wangu, sawa, nikakaa miaka 7 bila kuoa. Lakini nilikaa miaka 5 bila kushirikiana tendo la ndoa na mwanamke yote, miaka 5 solid. Naomba unisikilize kwa makini. Wengine wanasema kwamba daktari unadanganya bwana. Haiwezekani mwanaume kukaa miaka 5 bila kufanya tendo la ndoa. Nakwambia ni kweli, ndivyo ndivyo na Mungu ni shahidi yangu. Sawa? Miaka 5 bila kufanya tendo la ndoa. Lakini miaka 2 iliyopita iliyofuatia nikatembea na wanawake wasiopungua 20. Mtu mmoja akaniambia, daktari, leo umewapitia sana. Nikamwambia hivi, nikamwambia wakiingia kwenye haisi wengine wanashika bomba. Nikamwambia hivi, nikamwambia wakiingia kwenye haisi wengine watashika bomba. Nikamwambia wakiingia kwenye haisi, haisi inajaa, wanashika bomba. Ndio nazungumza ni ukweli, sawa, ni ukweli.
Zaidi ya 20.
Zaidi ya 20. Yaani ndani ya miaka 2, yaani zaidi ya 20. Sasa unaona, kwa hiyo ni yani nimepitia wanene, wembamba, weupe, waliosoma, wasiosoma, design zote nimepitia. Kwa hiyo ninapozungumza kwamba napiga vita uzinzi, ni kitu kweli ambacho kweli najua kwamba hakina faida kwa mwanaume. Ni kujidanganya tu. Niko katika maandalizi ya video ambayo nitaiweka I think wiki ijayo, visingizio ambavyo watu wanavitumia kuzini au kusaliti wapenzi wao, wawe wanawake au wanaume. Even if hizo nitaiweka kwenye channel yangu ya YouTube. Kama hujawahi kutembelea channel yangu hiyo, inabeba kwa jina la Paul Mwaipopo. Paul P A U L, hakuna O O pale. Paul Mwaipopo, tembelea hiyo na video hiyo nitaiweka I think kama sikosei Ijumaa ijayo, visingizio wanavyotumia watu kusaliti. Kwa hiyo all in all ni kwamba unapokuwa na mwanamke ambaye unampenda, sawa, ni kweli umemtoa kwao, ameacha wanaume wote, akatangazia dunia nzima kwamba bwana nimemchagua huyu, sawa.
Ya, pamoja na mapungufu yake, pamoja na makosa yake yote alionao, lakini jinsi gani unafanya jitihada za kumsaidia mkeo aweze kuwa mke bora kwako. Sasa unapoacha kufanya hiyo jitihada, ndipo hapo unaona kwamba njia ya mkato ni kumchepuka, kitu ambacho sio kizuri. Kwa ni jambo la msingi tukubali kwamba tunayo vita. Kwa bahati nzuri namshukuru Mwenyezi Mungu, napenda sana kusoma Biblia. Kwenye kitabu cha Waefeso sura ile ya 6 kama sikosei, mstari wa 10 na kuendelea pale mpaka wa 18, kuna kati hapo kuna maneno yanasema hivi. Asema nasoma Biblia ya Kiingereza. Biblia ya Kiingereza inasema hivi: our struggle is not against flesh and blood, but against rulers, powers and authorities. Nasema hivi, kupambana kwetu sisi sio juu ya mwili na damu, bali ni juu ya mamlaka na nguvu za giza. Sasa anasema kwa hiyo sio kwamba unapambana na mwili wako. Kwa hiyo cha kwanza ambacho unapaswa ukibadilisha ni kwenye akili yako, kwamba hiki kitu ni kitu ambacho ni kiovu. Watu ambao wanakuja ofisini kwangu ambao wamekuwa wanafanya mchezo ule wa kujichua kwa muda mrefu, wanataka kuacha lakini wameshindwa kuacha, wanawasaidia kwanza kwenye akili zao. Wanapokuja ofisini namueleza, namuuliza kwanza, umefanya mchezo wa kujichua kwa muda gani au masturbation kwa muda fulani? Akishaniambia nafahamu mzizi wa tatizo lilikuwa, naanza kumsaidia kumpa mbinu za kubadilisha akili yake. Nimeweza kusaidia wengi kwa staili kama. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba lazima tukubali kwamba kwenye akili zetu tunahitaji mabadiliko ili tuweze kuwa wapenzi bora kwa wanawake ambao tunao, pamoja na madhaifu yote. Sawa. Sasa ningependa kumalizia kwa pointi hii ambayo ni ya msingi sana. Ni kwamba tunapoingia kwenye mahusiano ya kimapenzi, iwapo tutategemea hisia zetu, hatutaweza kupenda. Ningependa nilizungumza hili. Hatutaweza kupenda kwa kina. Napenda nikwambie ndugu msikilizaji kwamba kupenda kuna faida. Kwa hiyo iwapo utatarajia kwamba hisia zako peke yake ndio zikusukume kumpenda mkeo, unajidanganya. Kwa sababu gani? Mara ngapi umeamka kwenda kazini wakati mwili wako unakwambia endelea kulala, lakini umeamka umeenda kazini. Kwa wale wanafunzi, umeamka uende shule kwa sababu unafahamu kwamba kwenda shuleni ni muhimu, unafahamu kwenda kazini ni muhimu. Kwa hiyo unapiga vita usingizi ili uwahi kazini, ili uende shuleni. Au kama safari vile, safari. Unasafiri, ndege inaondoka saa 12, lazima uondoke uamke saa 10. Au basi inaondoka saa 12, lazima uamke saa 10. Sawa? Kwa hiyo unakatisha usingizi. Sio usingizi kwa ni mtamu, lakini unaukatisha kwa sababu unafahamu kuna kitu muhimu cha kufanya. Kwa hiyo lazima tufahamu kwamba tunao wajibu wa kuwathibitishia wake zetu kwamba tunawapenda na tunahitaji kufanya kazi. Unapotegemea hisia, unakuwa unamfanya mke wako kama vile ni choo. Chooni mtu anaenda anapojisikia kwenda chooni ndio anaenda. Hakuna mtu anaenda chooni wakati hajisikii. Kwa hiyo mtu anaenda chooni kwa sababu anajisikia kwenda chooni ndio anaenda chooni. Kwa hiyo usimfanye mke wako kama vile ni choo mpaka ujisikie ndio mwambie nakupenda. Mpaka ujisikie ndio mwambie I love you. Mpaka ujisikie ndio usikie I miss you. Mpaka ujisikie ndio msifie. No, lazima tuweke mikakati katika akili zetu kubadilisha hali kama hiyo. Otherwise tutakuwa tunafanya mambo ya kishenzi kama mbwa. Sasa hebu fikiria mwanaume ambaye ameoa mwanamke, wanaishi wote Tabora. Hawa wamezaa watoto wawili, anapata transfer, anapata uhamisho, anahamishiwa Dar es Salaam. Baada ya miaka miwili anamwambia mke wangu, samahani, wewe endelea kuishi kama unavyojua, mimi nimepata mwanamke mwingine huku. Unaweza kuona miaka miwili amekaa naye Tabora mke wake, ambao wamezaa wana watoto wawili, lakini amehamishwa Dar es Salaam, amepata mwanamke mwenye makalio makubwa kuliko ya mke wake, tayari anamuona mke wake takataka. Sasa hali kama hii, hali kama utaishi, yani kwa sababu unapomwacha huyu mwanamke kwa sababu hajakukosea, sawa? Unapomtesa mwanamke ambaye hajakukosea, yule mwanamke unayempata mpya, usifikirie yeye ni mtakatifu. Hata atakuja atakukosea na mwenyewe huko mbele utajuta kwa nini ulimwacha mke wako. Hizo kesi nimekutana nazo. Kwa hiyo ni muhimu sana of course tuangalie maeneo mbalimbali ya mahusiano yetu na jinsi gani tunaweza kuyajenga ili kuboresha mahusiano yetu katika kiwango kikubwa kiasi ambacho kila mmoja anajivunia kuwa na mtu aliye naye. Hii ni Metro FM. Tunaingia kwenye ngwe ya maswali na majibu. Tafadhali sana sana sana, unapotuma swali lako sema kama wewe ni mwanamke sema ni mwanamke, kama ni mwanaume sema ni mwanaume, na umri wako ningependa kufahamu, na vile uhusiano wako na muda gani. Baby boy, hebu wape namba za kutuma SMS.
Okay, nikutajie namba kwa ajili ya kutuma ujumbe wako. Namba ni 0754 03 9994. Hiyo ndio namba ya kuweza kutuma swali lako, lakini pia kuna namba nyingine ambayo ni 0628 14 01 35.
Nikushukuru tu wewe ambao unaendelea kusikiliza Upepo wa Mahaba popote pale ulipo, ukiwa maeneo ya Ghana. Asante sana Paulina, inaambiwa kwamba unanisikiliza vizuri maeneo ya Ghana pale. Sijui ni maeneo yapi Ghana, sehemu gani, lakini kushukuru sana. Nimefarijika pia, nimeona umekwenda vizuri, nilikuwa na wasiwasi kwamba
Nashukuru. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Lingine ningependa kurudia hizo namba, maana kusema mara moja kuna wasikilizaji wetu wapya, najua wengine wanazifahamu hizo namba tayari, lakini kuna wasikilizaji wapya. Radio Metro inaendelea kupata wasikilizaji wapya kutokana na kipindi hicho kinapendwa na watu wengi zaidi.
Okay.
Kwa hiyo hebu naomba zirudie hizo namba.
Namba ni 0628 0628 14 0135. Lakini pia kuna namba nyingine ambayo ni 0754 03 9994.
Tafadhali usipige kwenye hizo namba, usipige kwenye hizo namba, ni namba za SMS peke yake.
Wenyewe ushawadia kwa ajili ya kusoma meseji ambazo umetuma studio hapa. Kwa hiyo andika tu swali lako vizuri na litaweza kujibiwa hapa na Dr. Nelson. Tukianza na swali la kwanza hapa, naona messages zimeshaanza kuingia kwa wingi.
Ehe. Ndio.
Anasema kwamba Sam, I hope uko poa hapo studio. Anaitwa Jackie kutoka National. Anasema Sam, kaka yangu, nina shida, naomba mnisaidie. Nina mpenzi wangu nampenda sana hadi sio poa, ila mpenzi wangu, penzi langu limeingia dosari tangu nimfumanie mpenzi wangu na gero mwingine getoni kwake tena kitandani. Dokta, sikuwa na mpango wa kumsamehe kabisa, lakini kutokana na mapenzi yangu kwake amenibembeleza sana hadi nikamsamehe tukarudiana. Lakini dokta, kila akinihitaji faraga kimapenzi huwa sijisikii kabisa hamu ya kuwa naye pindi tu nikikumbuka lile tukio nililoliona mwanzo. Please dokta, nisaidie, nifanyeje? Cause moyo wangu umesha jeruhika sana.
Asante sana. Ukweli ni kwamba makosa kama hayo yameongezeka kasi sana ya watu kufumaniana na kutana na meseji nyingi za design kama hiyo. Jacqueline, ningependa nikupe pole kwa hilo ambalo limetokea. Ili moyo wako uweze kupona, huyu mwanaume anahitaji kitu kingine tofauti cha kufanya katika maisha yako. Kuna kitu ambacho kinaitwa positive sentiment override, PSO kitaalamu. Positive sentiment override maana yake ni kwamba unapokuwa umefanya kosa moja, inatakiwa ufanye mambo matano mazuri ya kufunika lile kosa moja. Sawa? Ile mambo, kwa hiyo ndio maana inaitwa positive, mambo chanya yani, sawa? Sasa huyu mwanaume anahitaji kufundishwa vitu gani akufanyie wewe ili roho yako ipone, kwa sababu sasa hivi una jeraha. Kwa hiyo ningependa kualika Jacqueline, kama inawezekana, mueleze ukweli huyu mwanaume, alafu wote mje ofisini niongee na nyinyi kwa kina. Kwa sababu gani? Nikwambia hiyo hali haiwezi kaondoka hivi hivi. Kuna kitu ambacho kimeshikilia hiyo hali katika akili yako. Unajua akili yako ina sehemu mbili. Kuna sehemu ambayo unaweza kuitawala na ambayo huwezi kuitawala. Sawa? Umemkubalia kweli, umemsamehe kweli, lakini ile sehemu ya pili ya ubongo wako ambayo huwezi kuitawala inaitwa subconscious, imeliweka hilo kosa kubwa. Kwa hiyo jinsi gani ya yeye kukusaidia liondoke, hiyo ni kazi ambayo inapaswa mimi nimfundishe yeye, sio nikufundishe wewe. Kwa hiyo tatizo haliko kwako, tatizo liko mwanaume huyo afanye nini ili kulifuta hilo jeraha ambalo liko kwenye nafsi yako. Kwa hiyo bahati nzuri uko Mwanza uko National, mimi niko Mwanza, jengo la Nyanza. Kama upafahamu jengo la Nyanza, ukifika New Mwanza Hotel nipigie simu, nitakuja kukuchukua au nitakuja kuwachukua.
Okay, yes, Jackie itabidi umuone dokta kesho.
Yeah.
Huyu mwingine anaitwa Loveness Mbise, anasema kwamba mimi na swali kwa dokta.
Ndio.
Kwa nini mume wangu akiwa kazini mawasiliano yanakuwa finyu sana, lakini akisafiri ananipigia simu mara kwa mara? Dokta, hali hii inaashiria kitu gani?
Okay. Asante sana. Nashukuru sana dadangu, dada Mbise kwa swali lako zuri sana. Ningependa nilifafanue swali hili lilivyo. La kwanza ambalo ni la msingi sana kwenye message hii ambalo ningependa wasikilizaji wa Metro usiku huu wajifunze ni kwamba mawasiliano kati ya watu wawili ambayo ambao wanapendana ni ya muhimu sana. Yaani mawasiliano ya mara kwa mara ni ya muhimu kwa watu wale ambao wanapendana. Kwa hiyo iwapo katika mahusiano ulionayo unaona mawasiliano yenu yameanza kupungua, hiyo ni ishara kwamba penzi kati yenu vile vile limeanza kupungua. Sasa nikirudi kwenye kesi ya dada Mbise ni hivi, akiwa mko naye kwa mfano kama wote mko Mwanza, sawa, akiwa yaani hana time na wewe, kwa sababu gani? Either ni kwamba anapokuwa mbali na wewe anakuwa hayuko busy sana, kwa hiyo anapata nafasi ya kuongea na wewe, au anapokuwa yani yuko hapa hajasafiri, ni kwamba anakuwa na mambo mengi pale ofisini, lakini not only, sio hilo peke yake, na vile vile anapokuwa hajasafiri marafiki ni wengi hapa kuliko akisafiri marafiki ni wachache. Kwa ana marafiki wengi wanaomkeep busy, kama sio mchepuko basi ni marafiki wa kawaida. Unajua nini? Asilimia kubwa ya wanaume bila kujua au kutokana na ujinga ni kwamba atakuwa karibu sana na marafiki zake wa kiume, wataenda baa pamoja, watacheka, wataangalia mpira, wataimba pamoja, lakini anamsahau mke wake. Kwa hiyo huenda marafiki zake wa kiume wanamkeep busy, au ana mchepuko au ni kazi, kwa sababu siwezi nikaelewa ni lipi. Lakini kwa nini sasa anapokuwa mbali, anapokuwa amesafiri, anakupigia simu mara kwa mara? Kuna mambo yafuatayo. La kwanza, anahisi unaweza wewe ukachepuka. Kwa hiyo anacheki simu yako imeizima au pokee simu ili ajue kwamba aha, mke wangu ameanza kuchepuka au vipi. Kwa hiyo ile hali ya kupigia simu mara kwa mara akiwa mbali na wewe ni kutaka kuangalia, je, na wewe umeanza kuchepuka au vipi? Sasa iwapo huna uhuru wa kupekua simu yake, basi nitasema hivi, anapokuwa hapa mchepuko unamkeep busy. Kwa hiyo hataki mawasiliano na karibu na wewe kwa sababu utaingilia mahusiano yake na mchepuko. Kwa hiyo hataki mawasiliano ya karibu, lakini kama unao uhuru wa kupekua simu yake, basi marafiki zake au kazi kweli inamkeep busy anapokuwepo hapa kabla hajasafiri. Lakini akisafiri kule anakuangalia wewe kama unachepuka au vipi. Kwa hiyo anakuwa busy kidogo na wewe. Ndio hiyo ndio picha halisi ya tatizo ulilonalo akilini.
Okay, kuna message hii nyingine hapa, yani iko deep kidogo.
Sawa.
Anasema anaitwa Jenny, anasema kwamba mpenzi wake wanapokuwa pamoja wanapotaka wafanye yes, wanapokuwa faraga, huwa anataka sana aweze kumnyonya sehemu zile za siri hasa kwanza kabla ya tendo lenyewe.
Kwenye ngoma ya kubwa.
Hasa anauliza kwamba je, huo ndo upendo wa kweli ama dokta nifanye hivyo ama niache?
Sasa Jeni hajazungumza umri wake bwana, mimi inaniudhi kweli. Yaani, nashukuru baby boy kwa kulijibu swali leo na kuliweka katika mabano kidogo. Ni hivi. Ningependa niwaambie akina dada wanaonisikiliza na wanaume mnaonisikiliza usiku huu wa leo. Kwa wewe dada, mwanaume akikwambia ninyonye kidole changu, sawa? Namba moja, sio kwamba anataka umuonyeshe mapenzi mengi sana. Ni moja kati ya yeye kujisikia raha zaidi kwa wewe kunyonya kile kidole chake. So utaalamu ulionao wa kunyonya kidole chake ndio ni wa muhimu sana. Kwa sababu kunyonya kila mtu anaweza kunyonya, hata mtoto mchanga ananyonya, sawa? Lakini cha msingi ni kwamba utaalamu ulionao, hilo eneo lina utaalamu wake, sawa? Sasa shida ni kwamba nazungumza kama mwanaume ambaye nimeshapiga kona nyingi sana. Sizungumzi hadithi za paka na panya. Kwa hiyo nazungumza, sawa?
Una experience.
Na experience ya kutosha, sawa? Achana na kulisoma, sawa? Lakini vile kujia experience ya kawaida nayo, sawa? Ni jambo ambalo linamletea raha mwanaume sana sana, sawa? Kipindi nimeamua kuacha uzinzi kama nilivyokuambia, sawa? Kipindi ambacho nimeamua kuacha uzinzi, sawa? Kuna watu ambao yani niliamua kuwatest. Kuna dada kwenye mpe story ya kweli sasa iweze kufahamu kwamba kweli daktari ameamua kuacha uzinzi. Kuna dada moja amenisikiliza kwenye YouTube, yuko Dar es Salaam, sawa? Ana miaka 19. Naomba nisikilize, this story is very interesting. Dada amenisikiliza akiwa Dar es Salaam, basi tulikuwa na chati na nini na nini na nini, nikaanza kumchombeza. Ana miaka 19, mimi na miaka 55, sawa? Naomba usikilize. Ana miaka 19, mimi na miaka 55. Na ikifika mwezi wa 11 ninakuwa 56. Ameanza kunichombeza. Tulikuwa tunaongea kwanza, tulikuwa tunaongea tuna chati chati tu. Shida alionayo ni kwamba yeye alijifanya kama vile ni mtaalamu wa kusaidia wanawake wenye maumbile mapana ya kike. Sasa gia aliyoingilia nayo ni kwamba yeye ana uwezo wa kusaidia wanawake wenye maumbile mapana. Ndio gia aliyoanza nayo. Kwa hiyo anasema nimesha kuongea na madaktari wengine wanampuzia na nini. Kwa alipokuja kwangu na mimi nikama nimsikilize. Nikampatia mpaka na wateja kama wawili au watatu au vipi ambao walikuwa wanahitaji huduma kama hiyo. Sawa, yeye kama alikuwa Dar es Salaam. Sasa kumbe huyo dada kwao ni Usagara Mwanza. Naona bwana. Basi ngoja nikupe story sasa kuweza kuelewa kwamba daktari kweli anachozungumza ni kweli. Basi sasa huyo dada Kuna siku moja sio alinichekesha, alinipa story fulani akacheka. Nikamwambia hivi, nitakutumia shilingi 6,000, yani kwa kuchekesha maneno nitakutumia M-Pesa shilingi 6,000. Akaniambiaje, wewe muongo bwana. Nikamwambia kama ni muongo bwana basi nikakata na mawasiliano, sawa? Nikakata mawasiliano, akaanza kunibembeleza na nini, akanibembeleza na nini na nini. Nikamwambia sasa umeniita muongo, sasa kwa nini niendelee na mawasiliano na wewe wakati umeniita mimi muongo? Akasema basi bwana samahani, naomba unisamehe. Kweli nikamrushia ile shilingi 6,000. Basi tukawa tunaongea, basi namchekesha na nini na nini na nini. Akafunga safari kuja Mwanza. Kwa si Usagara. Kwa hiyo amepata kisingizio anakuja kwa Usagara ambao sio mbali. Amekuja mpaka Mwanza, kaletea na zawadi ya saa.
Oh.
Aletea na zawadi ya saa. Basi sasa nikaanza kumtongoza tongoza na nini, kuchombeza chombeza na nini na nini, akaingia ndani ya mstari. Alipoingia ndani ya mstari, ndani ya mstari kabisa. Tena akasema na mimi na hamu kweli.
Ah.
Nikamwambia lakini mimi nikamwambia hivi, mimi nataka uninyonye kidole changu tu. Nikamwambia nataka unyonye kidole changu, nataka unyonye tu. Akasema bwana hicho mimi siwezi bwana, siwezi. Nikamwambia mimi ninachotaka hata ni hicho. Akasema mimi nina hamu ya kila kitu, lakini hicho siwezi bwana. Lakini tutumie kinga. Unaona? Aliposema kwamba kunyonya kidole changu hawezi, nikamwambia kama ndivyo mimi basi. Aya, nilipomwambia basi, baada ya siku mbili kule akaniambia hivi kweli umekataa? Kafunga safari karudi Dar es Salaam. Anakuja nipigie simu ananiambia niko Zanzibar. No, unaweza kuona. Anyway, kwa nini nimekuletea hii story? Nimekuletea history kwa sababu gani? Ni muhimu sana mwenzio anapokuambia kitu fulani na akipenda, ukiondoa ile ya kinyume na maumbile. Kinyume na maumbile ni marufuku. Na pia nizungumze kwa sawa. Kinyume na maumbile na marufuku. Nikupe mfano mmoja kwa vijana ambao wanasikiliza, naomba nikupe story ya kweli ambayo imekuja usini kwangu. Huyu kaka amenitumia message baada ya kipindi cha wiki iliyopita Jumapili, sawa? Huyu kaka alikuwa na mpenzi mzungu. Akamwambia yule huyu kaka akatembea na binti wa kizungu, akawa wapenzi, sawa? Lakini yule binti wa kizungu akamwambia naomba uende na mimi kinyume na maumbile. Yule kaka sijajua amepata mzungu, akaanza kwenda naye kinyume na maumbile. Kaenda naye, kaenda naye, kaenda naye. Sasa yule mzungu sikarudi kwao, kamwacha hapa. Sasa yule kaka ananiambia huu ni mwezi wa pili sasa hivi, sawa? Yaani kukutana na mwanamke, yaani sina nguvu kabisa mpaka nife niende kinyume na maumbile ndio kidogo nijisikie raha. Unaweza kuona tayari akili yake imebadilika kabisa. Okay, nirudi kwa dada Jenny, na wengine ambao wanasikiza usiku wa leo. Ni hivi. Ni kwamba hakuna madhara yoyote kwa kufanya kitu kama hicho iwapo mwanaume uliye naye hana magonjwa. Hakuna madhara yoyote. Kuna wengine unasikia unasema kwamba oh, utapata kansa ya koo, sijui na nini na nini. No, si kweli. Sawa. Hilo jambo limefanyiwa utafiti. Iwapo mwanaume uliye naye una imani naye, hana michepuko mingi na nini na nini. Lakini all in all, nazungumza kwa wanaume. Iwapo wewe mwanaume unapenda kidole chako kinyonywe, lazima na wewe ujue kulamba kitumbua chake. Lazima na wewe sasa, sio lazima kuwepo na uwiano, lazima ufahamu jinsi ya kulamba kitumbua chake, na yeye ukilambe yale mafuta yote yale uyamalize akituwe kwenye kitumbua. Wewe ujue jinsi ya kulamba na kutekenya na ulimi wako kile kitumbua ukitekenye sawa sawa, na yeye apate raha. Kwa hiyo lazima kuwepo. Unajua kuna video moja nimesema hivi, utamu wa mpira ni kuchengana na kukabana, sawa? Yaani kwenye zile comment baada ya kuweka video ambayo nimeweka kwenye YouTube, utamu wa mpira ni kukabana na kuchengana. Kwa hiyo utamu wa tendo la ndoa kati ya watu wawili, kwa unapomwambia girlfriend wako au mke wako afanye kitu hicho, anyonye kidole chako, lazima ufahamu na wewe una kazi ya kunyonya vitu vyake vile vile. Kwa hiyo hilo lazima. Kwa hiyo usione kinyaa, ni kitu ambacho unaweza ukajifunza. Mimi mwenyewe binafsi nimejifunza hicho kitu nikiwa mtu mzima baada ya kufiwa na mke wangu. Mke wangu nilikuwa nimekaa naye miaka 7, sawa? Ameniachia mtoto wa miaka 5. Hicho kitu nilikuwa sijawahi kukifanya. Lakini baada ya kukaa miaka 5 bila kukutana na mwanamke, mwanamke wa kwanza nikutana naye ndio alinifundisha. Mwanamke wa kwanza kukutana naye, sawa? Ndio alinifundisha, nikaona kwamba kina utamu kweli. Sawa? Kwa hiyo ni jinsi gani nyinyi watu wawili mmeshibana mkaelezana kama na mimi nakufanyia hivi na wewe unifanyie na hivi vile vile. Kwa hiyo lazima kuwepo na hali ya uwiano.
Okay. Message nyingine anasema Sam, habari, anaitwa Aisha kutoka Pasiansi, ana umri wa miaka 20. Anasema nina wapenzi wawili, lakini mmoja ananipenda sana, lakini kwenye ngoma kubwa huwa hamfikishi.
Sawa.
Lakini huyo mchepuko alionaye sasa hivi anamfikisha vizuri sana, lakini hampendi. Sasa anasema kwamba je, nifanyeje dokta? Naomba mnisaidie.
Well, hiyo kesi sio mpya kwenye ofisi yangu, ni kesi ambayo nakutana nayo mara nyingi sana. Sawa. Kwa lenyewe swala La ngoma ya wakubwa linahitaji ufundi, na ufundi huwezi ukawa na ufundi bila kujifunza. Sawa. Asilimia kubwa ya wanaume wanafikiria wanajua kitu ambacho si kweli. Nakumbuka baba mmoja alinisimulia alipokuwa amekiona kitabu changu kinauzwa maeneo ya Bunda shilingi 5,000, kile kinachoitwa Ufundi katika Kupenda, ni maelekezo ya mwanaume jinsi gani ya kumwandaa mwanamke. Alipuuzia akasema mambo ya watoto wenyewe ya kijinga. Alipokuja kukiona kwa mtu akakisoma, akakitufanyia kazi, mke wake akafurahi, akasema hiki kitabu hata kingekuwa kinauzwa 100,000 ningekinunua, kutokana na matokeo aliyoyaona. Kwa hiyo tunazungumza hivi ni kwamba ukikutana na mwanaume mjinga, sawa, ndio hii ndio mada inakuja huko mbeleni. Kama mwanaume mjinga haoni umuhimu wa kumwandaa mwanamke, na kama atamwandaa ni kwa muda mfupi sana. Na hii inatokana kwa sababu kubwa, kwa sababu asilimia kubwa ya wanaume wana matatizo ya kuwahi kumaliza. Ndani ya dakika 5 amemaliza. Sasa anahofia kwamba akichelewa chaji zitaisha, alafu atashindwa kucheza kabisa. Kwa hiyo hili ni tatizo. Sasa mwanaume aliye naye ni kwamba anajitahidi, humpendi, lakini ana ufundi. Kwa hiyo ni juu yako wewe kuangalia ni jinsi gani utamsaidia mwanaume unayempenda abadilike, aweze kuwa na ufundi. Kuna kitabu kinaitwa Ufundi katika Kupenda, nacho ofisini nakiuza shilingi 5,000 tu. Tuwasiliane uje ukichukue, kitamsaidia yeye. Sasa kile kitabu kina pande mbili. Kuna upande wa mwanamke kumwandaa mwanaume na mwanaume kumwandaa mwanamke. Kwa hiyo ukikinunua wewe na wewe utajifunza mambo na yeye atajifunza mambo ili kunogesha ngoma.
Okay, kuna mwingine hapa ameuliza swali hapa, anasema kwamba kuwaza kwa muda mrefu kunasababisha ugonjwa gani?
Kuwaza kwa muda mrefu inategemea unawaza mambo gani. Kama unawaza jambo zuri hakuna shida. Kama unawaza jambo baya unaweza kupata msongo wa mawazo au kupata vidonda vya tumbo. Jambo gumu, labda sijui una madeni, sijui nini na nini na vitu kama hivyo, hujalipa sijui kodi ya nyumba, sijui itakuwaje, imekaribia kulipwa, vitu kama hivyo, unaweza kupata vidonda. Lakini kama unawaza mambo mazuri, it's a good thing, kitu kizuri.
Okay, huyu anaitwa Samadu, anasema kwamba yuko pande za Isamilo pale. Yeye anauliza kwamba mwanamke ukikaa unamsifia sifia sana, je, anajisikiaje?
Naomba niliongee hivi. Ni kwamba kuna kule kumsifia ambako kweli kunakuja kama vile ni genuine, ni kitu halisi. Lakini kuna kumsifia mwingine kama vile unataka basi tu msifie sifie ili umdanganye kwa kitu ambacho kwa ajili kuna kitu fulani unakitaka kutoka kwake. Kwa hiyo jitahidi sifa zako at least ziwe zinaenda katika standard ambayo of course zinaonekana kama sifa, sio sifa tu kama vile mtu unamwimbia wimbo kila saa, wimbo inaboa, sawa? Hata wimbo mzuri ukiwa unaimba mara kwa mara unaboa. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba lazima of course isiwe ya mara kwa mara, sio kitu kizuri.
Okay. Mwingine huyu anasema kwamba ana shida kwenye ndoa yake, anasema hapati mtoto, mimba ya kwanza ilitoka. Sasa anauliza kwamba asafanya nini kulinda ndoa yake tena?
Okay, hujazungumza una umri gani, lakini oh no, kama mimba ya kwanza ilitoka, hebu angalia mazingira yafuatayo. Kwanza, umri wako. Pili, kama ulishawahi kutoa mimba huko nyuma. Tatu, kama ulishawahi kuugua ugonjwa wa zinaa huko nyuma. Kwa hiyo ni vizuri tuwasiliane, niweze kukusaidia kufahamu wapi ni wapi, ili niweze kukusaidia kurekebisha hiyo hali.
Okay. SMS nyingine anasema kwamba dokta, kuna uwezekano wa kuzaa ukiwa pengine unawahi kufika
Ya uwezekano wa kuzaa upo.
na pia ukiwa unaenda mara moja tu.
Uwezekano wa kuzaa upo, lakini inategemea na mwanamke mwenye alivyo. Kuna wanawake wachache, sio wengi, wachache. Kama mwanamke hajafika kileleni hapati ujauzito. Sawa? Kwa sababu gani? Mwanamke anapofika kileleni anazivuta zile mbegu, fyap, zinaingia kwenye mfuko wa uzazi kwa urahisi. Sasa kuna wanawake ambao wanashindwa kupata ujauzito sio kwa sababu wana matatizo, ni kwa sababu gani? Wao mpaka afike kileleni ndio inakuwa ni rahisi kwa zile mbegu kuingia na kusababisha ujauzito. Sasa kuna wengine anaweza kupata tu kwa njia. Nakumbuka mama mmoja ambaye namfahamu, ni rafiki yangu, sawa? Yeye amezaa watoto mpaka wengine wako sekondari, hajawahi kufika kileleni. Mwanaume amekuwa na matatizo ya kuwahi kumaliza, sawa? Na anaishia goli moja. Sasa mume wake akafariki. Baada ya kufariki amepata mwanaume ambaye anamridhisha, ndio anafahamu, kumbe kileleni ndio kuko hivyo. Lakini nasema mbona alikuwa anashangaa, mbona kama hivyo nimezaa? Anashangaa. Anasema mbona sifiki kileleni? Lakini mbona nimezaa? No, kufika kileleni unaweza usifike kileleni lakini ukafika ukazaa. Kwa hiyo uwezo wa kuzaa unao na usiwe na wasiwasi, lakini cha msingi utakuwa unamboa mke wako. Afurahi tendo la ndoa kama unawahi kumaliza. Tiba ipo, tuwasiliane, niweze kusaidia kuliondoa tatizo la kuwahi kumaliza, alafu iwe rahisi kupata chaji za kwenda raundi ya pili, ya tatu na ya nne.
Okay.
Yeah.
Mwingine huyu anaitwa Juma Matias kutoka Buhongwa, anasema kwamba Dokta, samahani, kuna binti mpangaji mwenzetu kaniambia kwamba ananipenda na nimemkuta yeye katangulia kupanga kwenye hiyo nyumba na kama mwezi mmoja tu.
Ndio.
Sasa dokta, nisaidie, ananipenda kweli au vipi?
Kwani hivi, la kwanza ndani ya huo mwezi mmoja hajaona unaleta mwanamke yoyote yule. Sawa? Akajua wewe uko single. Na amekwambia anakupenda kwa sababu gani? Uwezekano wa nyinyi kuanza kucheza ngoma ya wakubwa upo, na yeye vivyo anapata hamu ya tendo la ndoa. Kwa hiyo ni juu yako wewe kama una uwezo wa kumsoma ukafahamu, je, anazo sifa ambazo unahitaji kwa mwanamke ambaye atakuwa ni mtarajiwa. Kwa hiyo kuna mambo mawili, kama unaona hana zile sifa, mwambie bwana, naanzisha uhusiano na wewe, lakini mimi ninachotaka tu ni burudani tu. Masuala ya usijue kama atakuja kuoa. Sawa, inawezekana mkianza kucheza ngoma ya kubwa baadaye ukampenda ukatamani kumwoa, lakini mwanzoni kama unaona kwamba huna hisia naye kwamba yeye anaweza akawa mke wako, basi mweleze ukweli. Ili kama unahitaji burudani, kama wewe sio mlokole kama mimi, basi cheza kula burudani.
Sasa isiyo kwamba ni mke wa mtu sasa, si ndio?
No, amekuta amepanga, labda ni mwalimu anafundisha primary, hajaolewa.
Hajaolewa.
Yeah.
Okay.
Kweli inawezekana mke wa mtu akafanya vitu kama hivyo, nimekuelewa hivyo, yeah. Inawezekana kabisa, yeah.
Okay. Habari za studio, anaitwa John kutoka Misungwi. Anasema kwamba ningependa kumuuliza Dr. Nelson, je, kuna uwezekano wa kupendwa na wanawake zaidi ya watano na ukaweza kuishi nao?
Ndio. Kuweza kuishi nao sio rahisi. Unaweza ukaishi nao lakini kwa mbinde. Lakini uwezekano wa kupendwa na wanawake 5 hadi 10 upo. Inategemea na jinsi gani appearance yako ilivyo na muonekano wako na tabia zako zilivyo. Uwezekano huo upo ni mkubwa sana. Kipindi baada ya kufiwa mke wangu, nilikuwa nawaambia marafiki zangu, nikamwambia wanawake wangejua jinsi nilivyokuwa na upendo wangepanga foleni. Nikamwambia wangejua jinsi gani na upendo kwa mwanamke, na upendo mwingi, wangepanga foleni kuanzia Mwanza labda mpaka Musoma, yaani kwamba nani ananifaa. Kwa hiyo inawezekana kweli kupendana na wanawake wengi, lakini cha msingi ni kwamba huwezi kuishi na wanawake wengi, utapata shida.
Okay. Eriki ana umri wa miaka 22. Sasa huyu kidogo ana siri nzito sana.
Ehe.
Anasema sijawahi kutongoza mwanamke na sijui pa kuanzia ni wapi. Dokta, utanisaidiaje katika hilo?
Hajazungumza umri wake.
Ana miaka 22.
22. Okay, sikiliza. Ni kweli hakuna mtu ambaye anafurahia kukataliwa. Unapotaka kumtongoza, kumapproach mwanamke ambaye umeona kwamba ana sifa ambazo unazihitaji kwa mwanamke, kidogo unapata unaogopa kidogo, lakini kataa itakuwaje? Sawa, hiyo ni hali ya kawaida. Sasa ningependa kuambia kwamba lazima utafute vitu vya kusema na vya kufanya ambavyo vitamshawishi huyu mwanamke aone kwamba kukukubali wewe ni faida kwake. Nimelizungumzia hilo kwa kina, iweze kufaidika, tembelea kwenye channel yangu ya YouTube ambayo inabeba na jina la Paul Mwaipopo, sayansi ya kutongoza. Hiyo nimelizungumza kwa kina kwenye hiyo video ya dakika kama 19. Sawa, mambo mbalimbali, mambo gani ya kuangalia. Kwa hiyo kuna mambo kwenye hiyo video nimeweka mambo yafuatayo. La kwanza, kuna mwanamke ambaye mnafahamiana, labda mnasoma pamoja au mko kijiji kimoja, mnaonana mara kwa mara. Huyo ni tofauti na mwanamke ambaye umekutana naye benki, umekutana naye hotelini, umekutana naye kwenye basi. Kwa hiyo mwanamke ambaye mmezoeana naye na yule ambaye mjazoeana naye, naye kuna mbinu tofauti. La hilo la kwanza. La pili, kuna mwanamke ambaye ni mzuri kweli, yani ambaye anajua kila mwanaume ananitaka. Na kuna mwanaume ambaye ana uzuri wa mwanamke, sorry, kuna mwanamke ambaye ni mzuri kweli, anajua kila mwanaume ananitaka. Na kuna mwanamke ambaye uzuri wake ni wa kawaida tu. Sawa? Kwa hiyo lazima ufahamu yule mzuri anajiona soko lake ni kubwa, wanaomtaka ni wengi. Sasa jinsi gani ya kumshawishi aone kwamba awaache wote wanaomtaka akwaje wewe kwako wewe, hapo je kuna utaalamu wake. Na yule mwingine wa kawaida naye ana utaalamu wake. Kwa hiyo tembelea hiyo video ya sayansi ya kutongoza, itakusaidia kujifunza mambo mengi.
Okay, mwingine anasema anaitwa Peter kutoka pande za Busega.
Ndio.
Anasema kwamba dokta, ni raundi ngapi kikawaida inahitajika katika tendo la ndoa?
Okay. La kwanza inategemea na frequency. Yaani ninapozungumzia frequency, yani kwa wiki mnacheza ngoma ya kubwa mara ngapi. Lakini tafiti za kisayansi zinasema hivi, watu ambao wako ndani ya ndoa isipungue mara 3 kwa wiki. Sasa kwa watu ambao wanafanya tendo la ndoa mara 3 kwa wiki isipungue raundi 2. Sawa? Yaani isishuke chini ya raundi 2. Inaweza kuwa 3, lakini isipungue raundi 2. Inasaidia sana kutengeneza mshikamano wa hawa watu wawili kihisia.
Haya, message nyingine hii hapa anasema kwamba anaitwa Luka, ana miaka 22, anasema nina mpenzi lakini nikimwambia tucheze ngoma ya wakubwa anasema yeye ni bikira, anaogopa. Sasa dokta, nifanyeje? Na mpenzi wake ana miaka 20 kwa sasa.
Asante sana. Ukweli wenyewe ni kwamba wanawake, mabinti wengi wanaogopa siku ya kwanza kufanya tendo la ndoa kwa mara ya kwanza, wanajua wataumia. Lakini mimi nakwambia wanawake, sio maumivu ni makali sana, maumivu ya kawaida sana. Nimeshawahi katika historia ya maisha yangu nimeshawahi kutembea na wasichana wawili ambao of course walikuwa kwenye hali kama hiyo. Hakuna maumivu makali sana. Lakini kubwa ambalo nipenda kuambia wasichana ni kwamba unapoamua kutembea na mwanaume kwa mara ya kwanza, hakikisha mmepima, la kwanza. La pili, hakikisha kwamba huyu mwanaume kweli ana intention nzuri na ana malengo mazuri na wewe, kwa sababu unaweza kupata ujauzito muda wowote ule. Sasa unaweza ukafahamu kwamba siku ya kupata ujauzito ni ipi. Kwa hiyo inawezekana kupata siku ile unabikiriwa au siku yote ile nyingine baadaye. Kwa hiyo ni vizuri sana kwa umri ulionao miaka 20, ni umri mdogo. Wataalamu wa sayansi ya mapenzi wanasema kwamba ni vizuri mwanamke aanze mahusiano ya kimapenzi au ya ngoma ya wakubwa kuanzia miaka 22 kwenda mbele. Kwa hiyo anapozungumza kwamba anagoma kwa sababu hiyo, ni kwamba la kwanza anahitaji usalama. Akipata ujauzito kwao watasema nini? Hujajitambulisha kwao. Kwa hiyo msione kwamba ngoma ya wakubwa mnacheza tu, lakini kuna kuwajibika. Inaweza kutokea matokeo magumu, itakuwa vigumu sana kwa watu kumuelewa huyo binti.
Okay. Mwingine huyu anasema kwamba anaitwa Mwangalila, anasema kwamba anapatikana Kwimba kule. Hivi mwanaume na mwanamke ni nani ambaye ana hisia za karibu zaidi kuliko mwenzake?
Naomba nilijibu hivi. Mwenye hisia za karibu ni mwanaume, lakini anayepata raha zaidi kwenye tendo la ndoa, iwapo mwanaume ni fundi, ni mwanamke.
Okay, short and clear.
Yeah, that's right.
Ali kutoka Pasiansi anasema na mpenzi wangu tusipokutana naye kimwili kwa muda kidogo, nikija kukutana naye huwa anahisi maumivu makali sana kwenye kuingia. Sasa sijui hali hiyo inatokana na nini, Dr. Nelson?
Ni hivi, ni kwamba unapokuwa hujacheza naye ngoma ya kubwa zaidi ya wiki, vile kuna vitu vinaitwa glands. Kuna mifuko ambavyo vinatunza maji maji fulani na vitu fulani ambavyo vinasaidia kwenye kulainisha viungo vya mwanamke, vinakuwa vimesinyaa. Sasa ukiwa na mwanamke wa design kama hiyo, kwa maneno mengine kwamba kabla wewe hujapanda jukwani umwandae kwa muda ambao usiopungua dakika 15. Hawezi akaamua. Kwa unapokuwa umemwandaa akipata hisia, vile viungo vyake vya uzazi vinakuwa kama vile elastic, kama vile mpira vinavutika vutika, kwa hiyo hawezi kuumia. Kuna dada mmoja nimekuwa na chat naye, yeye anataka kufahamu G-spot. Anasema ameshajaribisha G-spot, hajui kama anayo. Kwenye maumbile ya mwanamke kuna eneo ambalo linaitwa G-spot. Sasa ile eneo la G-spot lazima mwanamke apate stimulation sahihi ya muda wa kutosha ili uweze kuigusa na kuiona ilivyo. Kabla ya hapo kinakuwa kimesinyaa kabisa, uweze kujua kama kuna kitu. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinahitaji mtu apate msisimko wa kutosha ili aweze viungo vyake vianze kupata ile hali ya kuvutika vutika ili asipate maumivu.
Okay.
Yeah.
Message nyingine anasema kwamba hai kaka Sam, anaitwa Jessica kutoka Mkolani. Anasema dokta, nina mpenzi wangu nikiwa naongea naye ananiambia kwamba mzuka unapanda. Dokta, hivi ni kweli kabisa anachosema au ni uongo?
Ni kweli kabisa, na hata mimi kama nikiongea na demu ambaye na hamnaye tayari jamaa kule anaanza kudai, anasimama kwenye simu, yani yuko mbali lakini kwenye simu tu, yani katika umri nilionao 55, kama kuna demu ambaye na hisia naye, nikiongea naye hisia zinapanda.
Kwenye simu.
Kwa hiyo ni hali ya kawaida, sio kwamba ni ugonjwa.
Okay. Yes. Huyu mwingine anasema kwamba anaitwa Dickson kutoka Ukerewe. Anasema kuna msichana anampenda sana na nilishamweleza zaidi ya mara 10 lakini hanielewi.
Yeah.
Mpaka leo nimechanganyikiwa na mpaka nimechanganyikiwa tu, nampenda sana dokta. Muda mwingine huwa tujipendekeza kumpa hela ya matumizi kwa kujipa moyo, huenda nitamshawishi, lakini hilo halijasaidia. Kibarua kwangu bado ni kigumu sana. Mpaka sasa nimekosa cha kufanya. Nataka tu niende kwa mganga anipe dawa za kumnasa mapema. Laiti kama nikipata basi nafasi hiyo sitoichezea. Dokta, wewe unanishauri nifanyeje?
Kwa bahati mbaya mimi sina dawa ya kunasisha mtu kiasi hicho, Lakini ningependa nikwambie kwamba tembelea channel yangu ile sayansi ya kutongoza. Sawa, kumpa pesa ni rahisi na wanaompa pesa ni wengi, huenda sio wewe. Huenda huyu dada ni mzuri na ndio maana kwezi akili yako imeganda kwake. Ni mzuri, ana uzuri ambao of course sio kawaida. Lakini huyu binti anajithamini, sawa? Anajithamini na anataka awe na uhakika kwa sababu anao ushahidi wa marafiki zake ambao wamechezewa tu wakaachwa. Sawa? Jinsi gani wewe utaingia kwenye akili yake mpaka ukaikamata akili yake akakuona wewe ni wa muhimu kiasi ambacho kukataa wewe ni hasara kwake. Hiyo ni kazi ambayo unapaswa uifanye wewe. Kuna njia mbalimbali ambazo unapaswa kuzifanya, sio kwa kutumia pesa peke yake. Kwa hiyo tembelea channel yangu kwenye hiyo video, lakini kama unataka ushauri zaidi utanipigia simu kesho niweze kuongea nawe kwa kirefu. Kuna hatua ambazo unapaswa ujifunze ili uweze kumnasa huyu akili yake.
Haya, message nyingine anasema kwamba anaitwa Juma kutoka Bugorola, ana miaka 21. Anasema mimi nina mpenzi wangu, nikimwambia aje tuonane hataki, lakini dokta kila kitu nampa. Je, nifanyeje katika hilo?
Well, I think hizo kesi kama hizo nakutana nazo nyingi, na si ajabu baadhi ya wasikilizaji wengine ambao wametuma message wanaweza kuwa na story kama hiyo hiyo. Ni kwamba pale unapomwambia tuonane anakataa, yeye anaamini kwamba mkija mkionana lazima mtacheza ngoma ya wakubwa. Kwa hiyo shida ni kwamba hujatengeneza mazingira mazuri ya huyu mtu kuona kwamba kucheza ngoma ya wakubwa ni kwa faida yake yeye. La kwanza, hujaingiza gia kwamba tukapime afya. Ya pili, anaweza kuuliza nikipata mimba je? Hujazungumzia kwamba uko tayari kutumia kondom. Kwa hiyo ana maswali ambayo hujampatia majibu. Kwa hiyo ni jinsi gani wewe utamsaidia yeye aanze kuuliza maswali ambayo yanamzuia aogope kucheza ngoma ya kubwa nawe. Kwa hiyo anachokikwepa ni hicho. Sasa ukitaka aanze kuuliza maswali kama hayo, ni kwamba kata msaada ule wa fedha, msaada wako wa kifedha, alafu akiuliza mwambie bwana, mimi naona unipendi. Kwa nini mimi nakwambia tuonane na nini na nini, sijui unachoogopa ni nini? Ndio atakwambia naogopa hiki, naogopa hiki, naogopa hiki. So, wewe unapoendelea kumpa pesa, yeye anakuona mjinga. Sababu bado hujaandaa mazingira yeye kukubali mcheze naye ngoma. Mpaka mtu akuvulie nguo sio kitu kidogo. Kwa hiyo jiandae, silaha zako ziweke sawa, utaweza kumshawishi aweze kukubali kucheza ngoma kubwa na wewe.
Okay, message ni nyingi, muda nao unaruhusu, muda bado mzuri sana.
Yeah.
Sasa hii message ya kichokozi kidogo dokta.
Aha, sawa, niambie.
Anaitwa Happy kutoka Buswelu, ana miaka 22.
Sawa.
Anasema kwamba mpenzi wangu mara nyingi nikimshika anasema kwamba mimi wa baridi, nimwache. Dokta, nifanyeje niwe wa moto?
Asante sana. Kwa bahati nzuri Happy nishakutana na kesi kama hiyo. Tena yule dada alikuja ofisini kwangu kabisa.
Aha.
Mpenzi wangu ananiambia mimi wa baridi, namaanisha nini? Ni hivi ndugu. Dadangu, na wanawake wote mnaonisikiliza, huenda mumeo ameshakuwa na kitu kama hicho akilini lakini hajakuambia. Hizi ni kesi ambazo wazungu wana neno ambalo linatumika kumuita mwanamke baridi, wanaita frigid. Sawa. Lakini all in all ni kwamba mwanaume ili ajisikie kuwa na raha na wewe, lazima asikie joto la mwili wako vizuri sana. Kwa nini? Sababu gani? Hii ngozi ndio kiungo kikubwa kuliko kiumbe chochote katika mwili wa mwanadamu. Sawa? Sasa ni rahisi sana kupata ujumbe kama kutoka kwa mwanaume. Na kuna watu wengine of course hata ukishika na mtu mkono tu kweli unakuta mkono ni wa baridi. Sawa? Sasa inatakiwa kufanya katika mazingira kama hayo ni huyo mwanamke. Au, wazungu wanatumia neno awe dominant. Sawa, unapozungumzia awe dominant maana yake awe ana vitu vingi vya kufanya, vya kumfanyia mwanaume. Kama vile mtu anapokuwa anakimbia anatoka jasho. Kadhalika unapokuwa na kuchikuchi nyingi za kufanya. Ngoja nikupe story ya kweli ambayo dada mmoja nilikuwa katika kipindi kile cha kupiga piga kona. Katika umri wangu wa miaka 49 nikutana na binti wa miaka 20, 21 hivi. Sawa? Unajua wananichokoza chokoza, najua ni wakisikiza hapa radio naona jamaa kwa mtamu kweli. Anyway, oh. Sasa kanichokoza sasa huyo binti, by then mimi nilikuwa naishi Nyakato sokoni. Yule binti alikuwa anaishi maeneo ya Nundu. Sawa? Ambao unaifahamu jiografia Nundu, yani Nundu afu unapanda juu kidogo. Sawa? Basi kwenye message chat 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 mpaka akakubali. Sasa nilikuwa naishi peke yangu, sikaja nyumbani. Binti moja sio mrefu, mimi ni mrefu kidogo.
Aha, mlikuwa mnachati tu.
Tumechati mpaka akaingia kwenye line, sawa?
Ehe.
Akaja nyumbani. Cheza ngoma ya kubwa. Huyu ni binti wa kwanza, sawa, kufanya naye mapenzi kwenye kiti. Sawa?
Kiti cha kawaida.
Sio kawaida, sawa. Kiti cha kawaida cha mbao, sawa, office chair, sawa.
Ehe.
Yaani pale unapoweza kucheza ngoma kubwa tap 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 tap, alafu anasema shit, anakubinua, anakwenda kwenye mtindo fulani. Tap tap tap, anakubinua shit, anakubinua shit, anakubinua. Sikio sikio sikio, anasema shit, tukatoka kitandani, kulikuwa na kiti hapo hapo pembeni. Akakaa kwenye kiti, kaweka vitu sawa, vitu vikaanza kuchezwa kwenye kiti. Unaona? Kwa hiyo unaweza kuona kwenye kiti kabisa, hii kiti cha ofisini, office chair, sawa? Kilichokaa kama elo. Amekaa pale, kapigwa ngoma pale mpaka mwenyewe anaimba wimbo pale. Ninogeshe, ninogeshe. Hakuna raha kama hiyo. Mpaka, yaani, by then Nandy alikuwa hajaanza kuimba, lakini ungekuwa umeshaimba na Nandy, akasema raha tu kupendana na wewe, raha tupu. Kwa hiyo ni kwamba lazima at least mwanamke una vitu vya kufanya mpaka mwanaume anakushangaa. Unaona, hajawahi kukutana na mwanamke mwenye vitu vingi kama wewe, mwenye kuchikuchi nyingi, mwenye mitindo tofauti tofauti, matamu tena, sio mama mabadilisha. Unafanya vitu vya kihakika. Kwa hiyo anapokuambia baridi ni kwamba yani huna ushirikiano wa kutosha, humpi vitu ambavyo vinamchallenge kwenye akili yake.
Nilipenda hiyo.
Asante.
Okay, anaitwa Musa kutoka Geita. Anasema dokta, na miaka 35, nimeoa, nina mwanamke. Sasa dokta, nifanyeje ili niweze kumfikisha mke wangu? Kwa sababu huwa nawahi sana. Natumia dakika moja tu au mbili nakuwa nimechoka kabisa.
Ningependa kuzungumza kwamba asilimia zaidi ya 98 ya wateja wangu ni wanaume. Na napenda nilizungumza wazi. Watu wengi wanafikiria kwamba wakija kwa dokta kuna foleni kama kwa Dr. Anda. Dr. Anda anasema kwangu ukija kama soko. Yaani kwangu, yaani kukuta foleni kwangu labda ni mtu mmoja na ni mara chache sana, sawa? Kwa wale ambao wameshafika ofisini kwangu watashuhudia hilo, sawa? Kwa hiyo mara nyingi ofisini kwangu hakuna watu. Kwa hiyo ninachozungumza ni hivi ni kwamba tatizo hilo la kuwahi kumaliza nasema linaongoza kwa wateja ambao wanakuja ofisini kwangu, sawa? Na tiba ya kuweza kuliondoa tatizo moja kwa moja, sawa? Kwa hiyo unapokuwa unawahi kumaliza unakuwa umemchafua tu mwanamke, hajafika mahali popote pale, sawa? Sasa kikubwa ambacho ningependa nikwambie, la kwanza, tatua tatizo hilo, lakini la pili, mwanamke ana maeneo 14 katika mwili wake ambayo yana misho mingi ya mishipa ya fahamu. Sasa katika yale maeneo kuna maeneo ambayo inapasa ya kulamba, kuna ya kubonyeza, kuna ya kupapasa, sawa? Kuna vitu mbalimbali ambazo unapaswa uvimfanyie mwanamke ili umtoe katika pointi 0 mpaka pointi 15. Sawa? Kwa sababu mwanamke ili atoke kwenye ile hali ya kawaida, umemaliza kula ugali mpaka afikie ile hali ya kufika kileleni ni pointi 0 mpaka pointi 20. Kwa hiyo unapokuwa unamwandaa vizuri kwa utamu wote, unamtoa kutoka kwenye pointi 0 mpaka pointi 13 au 14. Kwa hiyo unapopanda jukwani hata kama ni dakika 2 au 3, inakuwa ni rahisi kwa huyu mwanamke kufika kileleni. Kwa hiyo tuwasiliane nikusaidie kwa gharama ambayo of course sio kubwa sana. Utaweza kufurahia ndoa yako vizuri sana, kwa sababu hapo unatengeneza mazingira ya mke wako kukusaliti. Anapokuwa afiki kileleni mara kwa mara, huenda akasema ngoja akajaribishe kwa wanaume wengine, huenda kuna utamu zaidi.
Haya, tu so meseji moja tupate juice kidogo baridi.
Yeah, sasa yeah.
Tuna juice hapa tutulize koo kidogo.
Yeah.
Huyu anasema kwamba dokta, mpenzi wangu nampenda sana, kwa mtazamo wangu naona ananipenda sana, lakini hajawahi kunitamkia kuwa ananipenda. Nikimwambia kuwa nampenda, yeye anasema kwamba asante, eti na mimi pia. Sasa hapo huwa nawaza dokta kwamba inakuwaje hataki kusema kama kweli ananipenda, kwa nini?
Okay, ningependa kuzungumza kuna watu ambao kutokana na malezi wanapata shida kuzungumza neno hilo. Mimi mwenyewe binafsi kijana wangu ambaye yuko nchi za nje, mara nyingi namwambia nakupenda mwanangu, lakini yeye mara nyingi ndo anaitikia na mimi nakupenda pia, sawa. Ni kijana ambaye ndio huyo ambaye aliachwa na marehemu mke wangu, nampenda sana, sawa. Niko tayari kuingia gharama zote kwa ajili yake, sawa. Sasa kuna watu ambao hawajajifunza umuhimu wa kusema nakupenda. Sasa katika mazingira kama hayo, of course, naweza nikazungumza hata mimi mwenyewe binafsi, mke wangu niliye naye, sawa, ni mzito kwenye eneo hilo, sawa, ni mzito. Lakini naendelea kumfundisha. Hata leo wakati nakuja studio hapa, amenifungulia geti, ananiaga, ananiambia kazi njema, nikamwambia nakupenda mke wangu. Yaani ninazungumza leo hii wakati nakuja hapa studio kwenye kipindi hiki, unaponisikia naongea. Yaani huwa nakuwa mwepesi kumwambia mke wangu nakupenda mara nyingi sana, lakini mke wangu amekuwa mzito. Kwa cha msingi ni kwamba iwapo katika maeneo mengine anajitahidi kuonyesha mapenzi, Hili ni swala ambalo linahitaji mtu kujifunza. Mwambie jinsi gani unasikitika na hilo, ili na yeye aanze kupata kufanya bidii ya kulisema mara kwa mara. Sio neno dogo, ni neno zito sana, lakini inapaswa ujifunze kulitamka mara kwa mara. Linachochea mapenzi kati ya watu wawili. Kwa hiyo mwambie ukweli na aonyeshe bidii katika eneo hilo vile vile.
Yes, tumerejea tena kwa ajili ya kusoma maswali yenu ambayo umeendelea kuyatuma hapa. Huyu anasema kwamba anaitwa Rich kutoka pande za Meko, anasema anauliza kwamba masturbation ina madhara gani kwa vijana? Lakini pia dokta, mbali na hapo kuna message kama tano hivi, kuna wadau wametuma kuhusiana na hilo hilo.
Mm. Mm.
Sasa huyu kuna mwingine hapa ametuma anasema kwamba
Mm.
hapo zamani alikuwa anafanya huo mchezo wa kujichua, anaitwa James huyu.
Mm. Mm.
Sasa lakini kwa sasa hivi ameoa, ila anajikuta hamridhishi kabisa mwanamke. Sasa anasema kwamba tatizo ni nini?
Mm. Asante. Well, na kuna mwingine amenipigia simu akafikiria hii namba ya kwangu ni ya studio. Hii namba inayoishia na 94 kama umetumia swali, maswali yako mengi, lakini watu wamekuwa wananipigia simu hapa, naona simu yangu imeishiwa chaji. Namba 07540399 ni namba yangu, iandike isave kama namba ya Dr. wa Metro FM, itakusaidia kukumbuka namba gani. Kwa napenda kuzungumzia hivi. Mchezo wa kujichua masturbation imewakumba vijana wengi kwa sababu walikuwa hawajui madhara yake. Kwa kuwa kuna wengine wameambiwa kwamba hakuna madhara. Kuna kaka mmoja amekuja ofisini kwangu leo hii, asema yeye alisoma kwenye gazeti moja inaitwa Famous, sijui kwamba ile tatizo masturbation haina madhara. Kwa amejikuta sasa yeye ameshadhurika tena, amesafiri all the way from Magu, amekuja kuniona ofisini leo hii. Nachotaka kuzungumza ni kwamba unapofanya masturbation kuna mambo yafuatayo ambayo yanatokea. Ya kwanza ni kwamba unapokuwa umemaliza, unapokuwa umetoa zile mbegu, kuna hewa inayoingia ndani inakwenda kuharibu misuli na mishipa fahamu inayozunguka hiyo misuli inaitwa pubic muscles. Ya pili, kwa kuwa unatumia mkono wako, unatumia nguvu nyingi kidogo kuliko kama ungekuwa unafanya mapenzi na mwanamke. Kwa hiyo vichocheo ambavyo vinatoka ni vingi ambavyo vitasababisha athari katika uume wako na vile vile katika nafsi yako vile vile. Na athari ambazo utazipata ni hizi zifuatazo. La kwanza ndio ile ambayo jamaa yuko ndani ya ndoa anazungumza, amepata shida ya kumridhisha mwanamke kwa sababu gani? Anawahi kumaliza, alafu anaishia kagoli hako hako kamoja ka dakika 3. Mwanaume anayewahi kumaliza anamboa mwanamke aliye naye. Sawa. La pili ambalo shida ambalo utapata nayo ni kwamba hata kama kiumbe chako kinasimama kinakuwa legelege au chaji zake hazikai kwa muda mrefu. Unashaona betri zile ambazo zile betri zake tena ukipiga simu tatu imeshakwisha, imeshachaji. Kwa hiyo inasimama vizuri, lakini baada ya muda mfupi tu tayari imepungua, imeishiwa chaji. Yaani ukiingiza tu pale mlangoni tu, ukishaingiza tu hapo ndani tayari chaji zimeisha, imelegea. Mwanamke anasema sasa umefanya nini sasa? Sasa hali hiyo. Lakini lingine ambalo lipo, iwapo kama umeanza katika umri mdogo, miaka 15, 16, 17, unaweza ukasababisha usizae. Iwapo umeanza katika umri mdogo vile vile na frequency ya kufanya mchezo huo ukawa ni mkubwa vile vile, kiumbe chako kitakuwa kidogo au chembamba, inaweza kuwa kifupi au chembamba. Sasa hali zote hizo zinasababisha uwe ni mwanaume jina, sawa? Unakuwa ni mwanaume jina, huwezi ukamridhisha mwanamke. Kwa hiyo lingine ambalo litatokea mchezo wa masturbation ni kwamba kumbukumbu yako, uwezo wako wa kukumbuka vitu utapungua. Ya pili, unaweza kupata maumivu ya kichwa yasiyokuwa na maelezo, maumivu ya kiuno yasiyokuwa na maelezo. Unaweza kujikuta mara nyingine unasikia kizunguzungu kisichokuwa na maelezo. Sawa. Lingine, wengine nywele vile vile zinanyonyoka kwa urahisi. Sasa haya ni mambo ambayo of course yataathiri mahusiano yako. Nakumbuka kupata kesi kutokea kijana mmoja kutokea Sengerema Sekondari kama miaka 8 iliyopita. Sasa hivi atakuwa ni mtu mzima. Yeye alipoingia shuleni Sengerema Sekondari alikuta wenzio wanafanya huo mchezo wa kujichua, na yeye akaiga akaingia. Sasa kilichokuja kumshtua ni kwamba alikuwa amezoea akiamka asubuhi kile kiumbe chake kinasimama kwa urahisi chenyewe tu. Sawa? Alikuwa amezoea akiona mapaja ya mwanamke na nini, kiumbe kinasimama kinapata chaji haraka sana. Akakuta baada ya kuanza mchezo huo hiyo hali zote, asubuhi akiamka zero, akiona mwanamke amekaa vibaya mapaja anayaona, asimame, akajua kwamba nimeshakuwa Hanithi. Sasa hiyo ina tiba yake. Naomba tuwasiliane na tiba maalum kwa ajili ya hiyo kwa gharama ambayo sio kubwa sana. Kwa hiyo naomba tuwasiliane na Mungu akubariki. Kama uko mbali nitakutumia kwa mabasi yanayokuja huko. Tuwasiliane, naweza kukupa gharama zake na jinsi gani kuweza kukusaidia. Ni tiba ya kudumu. Matokeo utaona kati ya siku 7 hadi 10, lakini dawa unatumia muda wa wiki 3 ili kufanya mabadiliko yawe ya kudumu.
Okay. SMS nyingine anasema kwamba kaka Samu, habari. Anaitwa Macheli Machemli kutoka Ukerewe. Anasema kwamba naomba ushauri. Anasema nimeibiwa vyombo vya ndani na mke wangu tuliyekuwa naye kipindi cha miaka 2. Sasa ameniibia na kukimbia. Nashindwa kujua alikuwa anafikiria nini dokta. Naomba unisaidie katika hili.
Well, la kwanza angalia uhusiano wako. Kama ulikuwa na migogoro ya mara kwa mara, kuna wanawake wengine hawapendi kutawaliwa, hawapendi kuambiwa makosa yake. Sawa, kama umekuwa unamwambia makosa yake yanakuwa mkali, lakini bado unaendelea kumwambia, yeye anaona kwamba ni kero. Kwa hiyo ameamua kuondoka na kila kitu kama sikutaki. Lakini lingine ambalo lipo, kama una kiumbe kidogo, miaka 2 amekusoma, una kiumbe kidogo au una matatizo ya nguvu za kiume, na haswa kama una kiumbe kidogo, mwanamke anakuwa hana uwezo wa kuvumilia kitu kama hicho. Kwa sababu gani? Nao ushahidi, kuna mwanaume, tafiti zinaonyesha kwamba ni rahisi kwa mwanamke kumvumilia mwanaume ambaye ana maumbile makubwa akiamini kwamba atayazoea kuliko kumvumilia mwanaume mwenye kiumbe kidogo. Kwa hiyo kama una kiumbe kidogo, huyu mwanamke ameshindwa kuendelea kukuvumilia. Nitakupa story ya kweli ambayo ilikuja hapa hapa Metro. Oh, baba mmoja alikuja ofisini kwangu, amenisikiza hapa hapa Metro. Metro inawasaidia watu wengi sana. Baba alinisikia nikizungumza pointi ambayo nimezungumza sasa hivi kwamba ni rahisi kwa mwanamke kumvumilia mwanaume mwenye maumbile makubwa kuliko kumvumilia mtu mwenye maumbile madogo. Sasa huyu mwanaume mke wake wa kwanza alimfumania yeye mwenyewe, mke wake wa pili alifumaniwa na mjomba wake, mke wake wa tatu alifumaniwa na mtoto wa kwanza wa mke wake yule aliyemwacha wa kwanza. Hakumwacha mke wa tatu, kwa sababu mke wa tatu akaona sasa itakuwa aibu, kila mwanamke anayekuja namfumania kwa hiyo akawa na aibu. Sasa aliponisikia nikizungumza hivyo, akajua, akapata jibu. Akasema nilipokuwa nachepuka, nilikuwa nashangaa mwanamke nikilala naye tu mara moja tu hataki kugombana na mimi, kama vile tumegombana, kumbe hatujagombana. Sasa ilikuwa inamsumbua akili mpaka nilipozungumza hiyo pointi. Kwa hiyo akajua kwamba hata mke wake naye alikuwa anachepuka kwa sababu maumbile ni madogo. Na kuna watu ambao wameshaambiwa na wake zao ambao wamekuwa wanawasaliti, wameambia hivi, bwana, mimi nakusaliti kwa sababu hii. Kwa hiyo huenda huyo ameona kwamba kuendelea kukusaliti itakuja kumwaibisha, itakuja kumfumania. Kwa hiyo ameona kwamba amepotezea muda wake miaka 2 yote na nini na nini na nini, ameamua kubeba vyombo na kila kitu. Kwa hiyo napenda kuambia kwamba kuna dawa ya kukuza kiumbe chako, ina gharama ndogo vile vile. Tuwasiliane niweze kutumia kama huko Kahama, Tabora, Singida, nitakutumia, utalipa kwa M-Pesa. Na kwa wale ambao niamini na kutuma hela zao kwenye M-Pesa, naongezea ofa ya jarida lile la maeneo 14 ya kumwandaa mwanamke. Kwa hiyo tuwasiliane niweze kusaidia kurekebisha, kwa sababu hata mwanamke wa pili utakayemuoa anaweza kusababisha hali kama hiyo hiyo.
Okay. Kuna message pia hapa imetumwa. Huyo ni msichana. Anasema kwamba na amekuwa na hiyo tabia ya kujijua kwa zaidi ya miaka 10 na ni tabia ambayo haipendi kabisa. Sasa ametumia njia nyingi sana kuiacha, ila pia amekuwa ameshindwa. Sasa message yake ndefu lakini imeishia njiani.
Ni hivi dada yangu, ningekushauri uje ofisini. Kuna mambo mengi ya kuongelea juu ya hali kama hiyo, na wewe sio wa kwanza kuja. Sawa, kuna dada mmoja naye hivyo alikuja ofisini kwangu, yeye alikuwa anajichua na akaendelea kuwa bikira mpaka miaka 23. Na ameingia ndani ya mahusiano ya kiuchumba. Mwanaume ameshindwa kumridhisha kwenye tendo la ndoa. Nimepata message leo hii kutokea Mbeya ya dada mwenye umri wa miaka 25.
Okay.
Tatizo hilo hilo, mpaka mwanaume anataka kumwacha. Kwa sababu gani? Mwanamke hafiki kileleni, sawa, kwa urahisi. Kwa hiyo unakuwa huna tofauti na mwanamke ambaye amekeketwa. Kwa hiyo ningependa kushauri dada yangu tuwasiliane. Niko Mwanza, na naomba maswali mawili tumalize kipindi. Ili tuweze tuhitimishe kipindi. Yeah.
Huko kwako.
No, simu yangu imeishiwa chaji. Kuna jamaa alikuwa anapiga wakati tunaendelea, wanaenda nimeweka silence, alikuwa anapiga, imeishiwa chaji.
Okay. Naam. Ayo, okay. Huyu anaitwa Michael, ana miaka 19. Anasema naomba ushauri. Kuna binti nampenda sana, ila yeye kajenga mazoea ya urafiki kwangu. Sasa nashindwa kumwambia au kufunguka. Naogopa, nadhani anaweza kunichukia.
Dokta, naomba ushauri wako.
Katika video yangu ambayo nimeweka kwenye YouTube, ile ya sayansi ya kutongoza, kuna pointi ambayo nimezungumzia kama hiyo. Unapoona kwamba kuna mtu yeye mwenyewe amefanya mazoea ya karibu sana na wewe, ili kuthibitisha kwamba huyu mtu kweli ana interest na wewe, anza kumshikashika kimahaba. Sawa? Umekaa kidogo, mbonyeze kwenye mapaja pale, mtekenye tekenye. Ukiona hashtuki sana, ujue huyu tayari amekaribia kufika pale. Kwa hiyo hiyo ni njia ambayo napenda kupa, lakini all in all, tembelea channel yangu ya YouTube ambayo inabebwa na jina la Paul Mwaipopo, P A U L, P A U L Mwaipopo. Tembelea hiyo, tafuta video inaitwa, kwa sababu ukiandika Paul Mwaipopo, picha yangu inatangulia pale, alafu zinakuja video zote. Kwa hiyo unachagua video yenye mada sayansi ya kutongoza, itakusaidia kujifunza mambo mengi pale.
Okay, kuna message nyingine inasema huyu ni mwanamke
Yeah.
amezaa kwa operation.
Sawa.
Sasa anauliza kwamba anatakiwa akae kwa muda gani pasipo kufanya tendo la ndoa na mume wake.
Kwa bahati nzuri na mimi mke wangu amejifungua kwa operation. Baada ya miezi miwili nimeanza kucheza naye ngoma ya kubwa na hamna shida. Lakini cha msingi ni kwamba mwanaume anapaswa awe mwangalifu, kwa sababu mpaka sasa hivi, huu ni mwezi wa 3 sasa, mke wangu akibeba kitu kizito kidogo kidogo tumbo ule mchana kunapata shida. Lakini cha msingi ni kwamba lazima mwanaume awe mwangalifu kidogo, lakini baada ya miezi miwili unaweza kuanza kucheza ngoma ya kubwa.
Kama ngapi hivi?
Eh? Nini?
Za upendeleo kama ngapi? Muda bado kidogo.
Mbili, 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 mbili.
Okay, Zainabu anasema kwamba na mpenzi wangu lakini muongo sana.
Yeah.
Aliniambia kunioa, nikamwambia kwenda kwetu, anaanza kunipa tarehe. Ikifika anakataa. Dokta, nifanyeje? Nisaidie katika hilo.
Nashukuru sana. Bahati nzuri niko kwenye maandalizi ya mada ambayo nitaweka kwenye video ya umuhimu wa kujiamini. Unapokuwa na mtu ambaye ni mwongo, anatoa ahadi ambazo hazitimizi, vunja huo uhusiano. Sawa, mweleze na vunja huo uhusiano kwa sababu hizi. Iwapo atalalamika, mwambie basi nakupa muda ubadilike. Sababu mtu mwongo atakuficha mahali pabaya sana. Maana hatabiriki, huwezi kumtumainia. Anakwambia anaenda Shinyanga, kumbe anaenda Ukerewe. Sasa mtu wewe mtu kama utamuona. Napenda kuambia kwamba ukiwa na mtu mwenye tabia za uongo ni mtu hatari sana. Biblia inasema kwamba uongo, baba wa uongo ni shetani. Sasa shetani ni mtu wa hatari. Kwa hiyo ukiona mtu ana tabia kama hivi, maana yake anaongozwa na shetani, anza kumpiga vita haraka sana.
Okay, Amani kutoka Misungwi ana miaka 24 anasema kwamba kuna binti nilimpenda sana, nilikuwa najitahidi kumpa zawadi kutokana na kipato changu, akawa anakuja kwangu, ila hakutaka kuonyesha ushirikiano wowote kwangu katika mahusiano ya kimapenzi.
Ndio.
Pia tulipima, baada nikawa sitaki hata kumuona, japo sikumwambia, ila aliona vitendo. Baadaye alinipigia simu mara mbili, sikutaka kupokea, ila nimekaa, nafsi yangu imenituma nirudi kwake. Je, dokta anaweza kunikubalia?
Well, ni hivi. La kwanza umetumia tekniki ambayo nakubaliana nayo ya kwamba ukiona mtu anakusumbua sumbua, unampenda, unaonyesha unamjali, kata mawasiliano huyu mtu. Sasa ulipokata mawasiliano, yeye akaanza kukutafuta. Sawa? Sasa anaanza kukutafuta na wewe vile ukaendelea kukaa kimya. Kwa umeamua kurudi kwake. Cha msingi ni kwamba huwezi ukafahamu yeye ameshatafuta mtu mwingine au vipi. Kwa hiyo ni kujaribisha maji urefu wake ukoje. Kwa hiyo mwambie bwana, sikiliza, nilikuwa nimekata mawasiliano kwa sababu ya A and B and C. Sijui kama umeshapata mtu tayari, lakini mimi ningependa turudiane, lakini napenda hili na hili liondoke. Kwa hiyo sio unarudiana tu ukaendelea kwa hali ile ile ya mwanzoni. Lazima, kwa sababu unachohitaji katika mahusiano ya kimapenzi ni kupata raha, sawa? Sasa kama unahitaji kupata raha na mtu alikuwa anafanya vitu ambavyo vinakosesha raha, kwa hiyo lazima uthibitishe kama hivi vitu vimeondoka au vipi. Kwa hiyo kwa yote ambayo umeyafanya, umetengeneza mazingira ya huyu dada kukusikiliza na kukutii. Kwa hiyo mwambie bwana, nimeamua kurudi, lakini kama uko tayari kuendelea na mimi, kuna hili na hili na hili huwa silipende, ambalo limesababisha mimi nikate mawasiliano na wewe. Kama unaweza kuliondoa, basi mimi nitafurahi sana na utakuwa mpenzi bora kwangu. Hiyo itakuwa ni swali la mwisho, msikilizaji. Mimi naitwa Dr. Paul Nelson, niko Mwanza. Niko jengo la Nyanza, barabara ya Kenyatta. Jengo la Nyanza liko nyuma ya Benki Kuu ya Tanzania, panaitwa Kemondo. Niko nyuma kidogo ya Kemondo. Na kama upafahamu hayo maeneo, ukifika maeneo ya Benki Kuu pale ni Mwanza Hotel au jengo la CCM mkoa ambao ni jirani na polisi, kituo kikuu cha mkoa, au ukafika maeneo ya New Mwanza Hotel ukanipigia simu, Nitatuma mtu aje akuchukue au nitakuja mimi mwenyewe kuchukua. Sio mbali, ni mwendo wa dakika 2 tu kutoka ofisini kwenye haya maeneo yote ambayo nimeyazungumza. Namba zangu za simu, kama ulichukua ile namba inayoishia na 94, hiyo ndio namba yangu. Lakini kwa wale wasikilizaji ambao wameingia katikati, ningependa nikuambie kwamba redio unayosikiliza sio redio nyingine tena, ni Metro FM. Watu wengine wanapigia simu nasema nimekusikia kwenye redio fulani, nawaambia no, hiyo sio redio naendesha nayo kipindi. Redio ambayo naipenda, redio ya wajanja ni Metro. Kwa hiyo redio unayosikiliza ni Metro FM. Namba yangu ya simu ni 0754 03 99 94. Tisa zinakuwa tatu pale. 0754 03 99 94. Narudia mara ya mwisho, 0754 03 99 94. Na kwa wale ambao wanapenda kutembelea blog yangu na blog kwenye internet ambayo inabebwa na jina la Mfalme wa Mapenzi, usiachanishe maneno, andika mfalme wa mapenzi.blogspot.com, mfalme wa mapenzi.blogspot.com. Na kama utahitaji dawa naweza kukutumia kama uko Shinyanga, Tabora, Singida, ile dawa ya kuongeza kiumbe ni shilingi 40,000. Nikikutumia kuja kule inaongezea shilingi 5,000, 45. Ile ya nguvu za kiume na kuzuia kuwahi ni shilingi 25,000 kama unakuja ofisini, kama nakutumia kwa mbali ni shilingi 30,000. Ni dawa ambayo kwa gharama yake ni kubwa, lakini nimeweka gharama ya chini kwa sababu ili kusaidia watu wengi. Kuna mtu mmoja anazinunua dawa zangu anaziuza kwa bei kubwa sana, sawa? Kwa maana ya kuongeza kiumbe, kuna mtu mmoja amenunua kwangu anaziuza 300,000, sawa? Anatumia watu kuja kuzinunua kwa wingi kidogo. Kwa hiyo najiepusha na mtu kama huyo. Ukiona mtu anakuuzia bei kwa bei kubwa zaidi ya hiyo, tafadhali sana tambua kwamba huyo ni mtu ambaye anafanya madhambi. Na ukitaka kuniandikia barua pepe, andika kimapenzi@yahoo.com, kimapenzi@yahoo.com. Karibu ndugu.
Ya kama nilivyokudokeza pale awali.